Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wetu wa nguvu kabisa Matukio Online TV. Naweza nikasema kwamba hii inaweza ikawa ni habari au taarifa nzuri kwa upande wa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, pia vile vile kwa upande wa mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady ambao wanaikubali hii kapo iweze kurudiana. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba hii inaweza ikawa ni bonge moja la news kwa upande wao. Kabla ya yote, naweza nikasema kwamba usisahau kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Bwana, naweza nikasema kwamba swala kubwa na swala ambalo lina trend kwa sasa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuseti mchongo wake na kukaa poa kabisa pamoja na familia yake ya huko nchini Afrika ya Kusini, hususan bibie Zari the Boss Lady ambaye ndiye mama wa watoto wawili wa mtu mzima Simba. Tunatambua kabisa kwamba Simba ana watoto wanne, watoto wawili wakiwa kwa mama mmoja Zari ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini watoto wawili ambaye ni Deilani pamoja na Nasibu Junior, huku Deilani akiwa ni mtoto wa Hamisa Mobetto, huku Nasibu Junior yeye akiwa ni mtoto wa bibie Tanasha Donna mlimbwende huyu kutoka nchini Kenya. Bwana, moja ya vitu ambavyo kiukweli Diamond Platnumz amekuwa akipigiwa au akisemewa maneno mabaya ni kuhusiana na kwamba Diamond Platnumz bwana haowi. Na moja ya vitu ambavyo vilishangaza watu ni pale ambapo Mkubwa Fella aliweza kuulizwa ni vitu gani ambavyo vinawakwaza au changamoto mnayoipitia pale ambapo mnafanya kazi na nguri huyu wa Bongo Flava. Tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu mkubwa, lakini moja ya vitu ambavyo alivifunguka Mkubwa Fella ni kwamba hakuna vitu ambavyo anatukwaza Diamond Platnumz kwa sasa, kwa sababu tumekwisha fanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini kila kitu ambacho kinatokea tunachukulia kama ni changamoto. Hapo hapo ndipo ambapo alikuja kujibu na swala zima la kuhusiana na nyumba, watu wakimshutumu Diamond Platnumz kwamba hana mjengo ila anakaa kwenye mjengo wa kupanga ili hali anamiliki magari ya kifahari. Lakini Mkubwa Fella akasema tu kwamba Diamond Platnumz anamiliki zaidi ya nyumba 11, kwa hivyo kiachana na ile nyumba ambayo anamiliki huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini moja ya kitu ambacho anawakwaza watu wake wa karibu kabisa na hata sisi pia naweza nikasema kwa sasa kilikuwa kikiwakwaza ni kwamba Diamond Platnumz haowi. Hilo ndilo alilizungumza Mkubwa Fella. Lakini moja ya taarifa nzuri na ambayo watu wengi wataipenda ni kwamba kwa sasa Diamond Platnumz baada ya kuseti mipango yake yote, huku usukani huo ukiwa umekaliwa na manager ambaye kiukweli mimi huwa napenda kusema kwamba yeye ni kama fundi. Hapa namzungumzia Babu Tale ambaye aliwahi kwenda nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kumsetia kila kitu kijana wake huyo Nasibu Abduli. Mwisho wa siku naweza nikasema mambo yalikwenda ndivyo sivyo, lakini kwa sasa Nasibu Abduli aliweza kutumia yeye kama yeye kuamua kuseti mchongo wake mwenyewe. Hapo ndipo ambapo bibi Zari the Boss Lady aliweza na yeye kumkubalia, licha ya kwamba awali aliweza kumtumia Babu Tale na kila kitu kikaenda tofauti vile ambavyo alikuwa ametarajia, lakini baada ya kumtumia yeye mwenyewe ndipo ambapo bibi Zari the Boss Lady akaamua kulegeza kamba na kuona kwa sasa wakae chini na kuweza kuseti mipango yao kama ambavyo ilikuwa. Tunatambua kabisa kwamba mtoto anahitaji malezi ya pande mbili, baba pamoja na mama, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz alitaka kujiengua kidogo kwenye swala hilo, na ndipo Zari ambapo alifunguka mambo mengi kuhusiana na Diamond Platnumz alikuwa amejitenga, hajui watoto wanakula nini, wanavaa nini, wanalala wapi, je wakiumwa wanatibiwaje. Na mwisho wa siku sasa Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba alikuwa ameandaa ujumbe mzito kwa ajili ya kumtumia bibie huyo Zari the Boss Lady, lakini kwa sasa wameseti kila kitu na wanasema kwamba ni swala la muda tu. Hapa ndipo ambapo kiukweli naweza nikasema kwamba watu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV tunapaswa kuwa wapole, kwa sababu pale ambapo tunasema swala la muda ni kwamba tunapaswa kuwa wapole na kusubiri pale muda ambapo utakuwa umefikia, na wao wametuahidia kwamba kila kitu kitakuwa open na kila mmoja atajua nini kinaendelea baina ya wawili hao, japokuwa kuna tetesi ambazo zinaendelea na kusema kwamba wawili hao huenda wakawa wamerudiana, na kama basi hawajarudiana basi kuna uwezekano au kuna asilimia Nini ya wao kuweza kurudisha penzi lao lile ambalo kiukweli walikuwa wameliacha na kuendeleza pale ambapo walikuwa wameishia. Mimi naweza nikasema kwamba hii ni moja ya story kubwa kabisa na ambayo inapendwa na watu wengi, kwa sababu hii kapo ni moja ya kapo ambazo kiukweli watu walikuwa wakizipenda. Mimi naweza nikasema kwamba ni kapo gold ambayo watu walikuwa wakiitamani siku zote. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV kwa kupress button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, pia vile vile kuweza kupata taarifa zetu zote ambazo zinakuwa zinaendelea ndani ya masaa 24. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.